Na sisi Wakenya tuseme nini, mtazamaji? Hata sisi pia tutamuita Abra K kama alivyomuita Rais William Ruto. Mtazamaji, baada ya kusalia kimya katika mchakato mzima wa kumbandua aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, Rais William Ruto ametumia hafla ya uapisho wa naibu wake mpya Profesa Kithure Kindiki kuweka parwanja mapungufu ya Rigathi, akitaja kwamba ugumu alikuwa nao katika miaka yake miwili ya kwanza uongozini. Rais akiweka imani kuwa Profesa Kindiki ataliziba pengo hilo. Na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, bila shaka mtazamaji, ameiandaa taarifa hiyo, lakini nikujuza kwamba pia kuhusiana na hilo unaweza zungumza nami katika mitandao yetu ya kijamii, unijuze hata wewe uko na ujumbe upi wa kumpatia naibu rais Kithure Kindiki akiwa ndio naibu rais wa tatu nchini Kenya katika katiba mpya mwaka 2010. Mtazamaji, tuipate taarifa hiyo iliyoandaliwa na Ibrahim Karanja.
I know that of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. Tafadhali tunaweza kuketi chini.
Japo hotuba ya Rais William Ruto ilikuwa ya kumpongeza na kumkaribisha naibu wake mpya Profesa Kithure Kindiki mamlakani, hotuba hiyo ilikuwa na vijembe vikali dhidi ya aliyekuwa naibu rais Geoffrey Rigathi Gachagua. Rais akianza kwa kusifia mafanikio makuu ya serikali yake ya Kenya Kwanza chini ya miaka miwili iliyopita, mafanikio ambayo kulingana na Rais Rigathi Gachagua alifeli kuyakumbatia na kuyatangaza.
My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. I know you will.
Sababu kuu iliyotajwa ya kumng'atua Gachagua ilikuwa ni kuwa katika kipindi chote cha uongozi wake kama naibu rais alijiweka kama mzungumzaji mkuu wa eneo la Mlima Kenya, mara kwa mara akishikilia kwamba maslahi ya eneo hilo sawa na maeneo yaliyowapa kura sharti yatangulia yale ya maeneo mengine. Hii leo rais waziwazi mbele ya umati amepinga dhana kwamba serikali inapaswa kwanza kuwahudumia wale walioipigia kura.
We are not here to serve ourselves or our families or our communities or our regions or our villages. We are here to serve the Republic of Kenya and the people of Kenya.
Ndio mara ya kwanza kwa Rais Ruto kumchana Gachagua na dhana zake baada ya kipindi kirefu cha kukaa kimya kuhusu mchakato wa kumbandua, hili likijibu vishasha vya Gachagua awali kuwa bosi wake hakuwa na malalamishi yoyote kuhusu utendakazi wake.
People of Kenya, it doesn't matter. Those who live near our oceans, near our lakes, in our mountains, in our valleys, in our arid and semi-arid areas, they are one people, one great nation called Kenya. And I want to commit, pledge, and undertake that we will serve the people of Kenya equally, and no part of Kenya, no community in Kenya, no section of Kenya, no region of Kenya shall be left behind. We are going to work together.
Ibrahim Karanja, NTV.